Karibuni wapenzi watazamaji wetu wa kipindi chetu cha Vuta Nikuvute katika channel yetu pendwa OTV Tanzania. Tuna mada yetu ile ile ya kuhusu mahusiano. Wiki iliyopita tulikuwa na mgeni ambaye ni Bibi Benedetta na alituelimisha vya kutosha. Najua mpenzi mtazamaji wangu umepata mafunzo kupitia bibi yetu yule. Na leo upande wa mwanaume nimeleta mgeni mwingine, jinsi gani kutunza mahusiano.
Karibu katika ukurasa wa mapenzi, ndoa na mahusiano, tujifunze pamoja.
Sababu unaambiwa kwamba mapenzi yoyote ama wapenzi kama hakuna elementi za wivu ndani yenu, ina maana hayo mahusiano sio hai. Kwa hiyo sasa wivu ina maana unasema usizidi, ukizidi ina maana unaleta hatari. Inawezekana pia hata ikavunja hayo mahusiano ambayo mko nayo. Changamoto zilizopo ni zile ndogo ndogo tu ambazo ni zile zinazuilika. Bado sijakutana na zile kubwa ambayo nasema labda nimefumania. Hizo bado sijakutana nazo, lakini nilizokutana nazo hizi tu ndogo ndogo ambazo zinazuilika.
Mmesikia jamani, wapenzi watazamaji wetu, wivu jamani, wivu. Usipokuwa na wivu aya, unaonekana bado hujapenda ndugu yangu. Kwa hiyo changamoto anayosemea yeye ni wivu, bado hajakutana nazo zile changamoto za kumfanya akavurugwa kichwa katika mahusiano. Na nyinyi watazamaji wetu, tungependa mtueleweshe katika mahusiano yenu kuna changamoto gani ambazo nyinyi mmepitia na mmezisolve vipi, ili na sisi tupate darasa katika mahusiano yetu, tutakapopitia hali kama hiyo tuweze kuiga mifano yenu ya kufanya ili mahusiano yasiharibike, msiachane, mfanyeje? Ngoja nirudi tena kwa mgeni wetu Mr. Lucas nimuulize swali lingine. Mr. Lucas, ningependa kujua katika mazingira unayoishi, najua unaishi na watu ambao tayari wapo ndani ya ndoa na wengine wanatarajia kuoa kabla yako hujaoa. Sasa unajifunza nini kutokana na mazingira yao yale wanayoishi pale?
Nashukuru kwa swali zuri. Naam, kuna vingi vya kujifunza. Kuna vingi vya kujifunza. Ndio yale ambayo tulisema mwanzo kwamba mapenzi ni usafi, usaliti ndio huvunja ndoa. Kwa hiyo zipo ndoa ambazo zinaingia kwenye migogoro ni kwa sababu wanandoa wenyewe wameshindwa kudumisha ule uaminifu ambao waliapa pale mbele, kutunza kiapo cha ndoa. Kwa hiyo usaliti huvunja ndoa. Kwa hiyo migogoro inakuwa mingi sana kupitia usaliti. Lakini sambamba na hilo, na kujifunza kwa wale ambao wanaelekea kuoa, najifunza vitu vingi kwa sababu unapokuwa unahudhuria shughuli ya mwenzio, anakuambia ukimwona mwenzio ananyolewa, weza kutia maji. Kwa hiyo kuna vingi vya kujifunza pale, hivyo tunachota maarifa. Na sisi tukiingia huko basi tunajua kabisa ni sehemu gani unaenda kusimamia. Lakini kila mtu anakuwa na misimamo yake, ila vingine tunasema ni nyongeza. Unaangalia mwenzako kapatia wapi na wewe uboreshe wapi. Lakini kila mtu anakuwa na mfumo wake ndani ya mahusiano yake yeye ambayo ameyaunda na mwenzake.
Sawa, Mr. Lucas. Huyo ni Mr. Lucas Nyogo. Ametuelimisha kutokana na upande wa mwanaume anastahili afanye nini ili mahusiano yake yaweze kudumu na kuwa mfano bora kwa wengine. Yeye amejifunza vingi kama hivyo maswali yetu mliyoyasikia hapo. Ningependa na wewe utuulize au utupe maoni kupitia kipindi hichi cha Vuta Nikuvute. Watazamaji wetu, ningependa msubscribe channel yetu ya OTV Tanzania. Kisha subscribe, mgonge kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Pia ningependa watu wenye mapenzi mema na kipindi chetu hichi, tunahitaji sapota ya udhamini kutoka kwenu ili tuweze kufika mbali mbali zaidi na tuweze kuelimisha jamii kwa ujumla. Kama ilivyo ada, namaliza kipindi changu cha Vuta Nikuvute na mimi mtangazaji wenu Maria Litano. Karibuni sana.